Tukasimama juu wakati tunapoenda kumwabudu Bwana. Haleluya, haleluya. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana ni wewe tu. Haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yangu, ninahitaji mbingu zako zinione. Nahitaji unione mahali hapa Bwana. Mwambie Baba, ninahitaji unione. Nione kwenye maisha yangu, nione mapito yangu, nione leo hii hapa Bwana. Baba, nitazame tena mwanao, nahitaji unisikie na mimi. Leo ninakuinua tena, maisha yangu ninayainua tena. Baba, nitetee mtoto wako. Naomba uyasikie maombi yangu, naomba uisikie sauti yangu, naomba utazame machozi yangu. Kila mtu aombe anavyojua mwenyewe, aombe. Omba mahali hapo ulipo. Jifunze kuomba kwenye moyo wako, jifunze kuomba mwenyewe. Jifunze kumweleza Mungu mahitaji ya moyo wako mwenyewe. Ukishindwa kueleza wewe, hauwezi kujibiwa. Kama hauyajui yanayokutesa na ukashindwa kuyaeleza mbele za Mungu, huwezi kupata msaada wa aina yoyote. Lakini ukiyajua yanayokutesa, msaada wako ni rahisi kupata, majibu yako ni rahisi kuyapata. Natamani utoe sauti yako, mwambie Mungu, mwambie Baba, ninatamani maisha yangu yabebe, natamani mateso yaondoke kwangu, natamani maumivu.
Wewe ukinihurumia Bwana, karama yangu inainuliwa juu. Wewe ukinihurumia Bwana, mimi ninasamehewa. Wewe ukinihurumia Bwana, wabaya wangu wanapigwa. Baba nihurumie, mwambie Baba nihurumie tu, mwambie Mungu nihurumie maisha yangu, mwambie nihurumie katika maisha yangu. Ninahitaji kuhurumiwa na wewe. Haijalishi ndugu zangu hawajanihurumia, haijalishi rafiki yangu anihurumie, haijalishi mchumba wangu anihurumie, haijalishi mke wangu anihurumie, haijalishi mume wangu anihurumie. Wewe ukinihurumia inatosha, wewe ukinihurumia inatosha, wewe ukinihurumia ninapona, wewe ukinihurumia ninafanikiwa, wewe ukinihurumia maadui zangu wanaharibikiwa. Inua sauti yako mama, inua sauti yako yatima, inua sauti yako mjane. Wewe unayepitia katika mapito, wewe unayepitia katika kipindi kigumu, acha kuniangalia mama, ongea, acha kuniangalia baba, ongea. Wewe binti uliyepoteza tumaini lako, wewe uliyepoteza ndugu zako, mwambie Baba nihurumie tu, mwambie Mungu nihurumie tu. Wewe ni Mungu wangu Bwana, ninaishi kwa huruma yako, ninaishi kwa huruma yako. Usiponihurumia wewe Bwana, mimi sina uponyaji. Oh my God. Yes, come on. Mwambie Baba nihurumie, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu, maana mapito yangu ni magumu sana. Moyo wangu inafika mahali unachoka, akili yangu inafika mahali inachoka, moyo wangu inafika mahali unakata tamaa, akili yangu inafika mahali inachoka. Lakini wewe Baba ukinihurumia, mimi ninafanikiwa. Wewe ukinihurumia Bwana, mimi ninavuka. Kuna mahali natamani kuvuka. Nihurumie Baba, nihurumie, nihurumie Yesu, nihurumie, nihurumie Mungu, nihurumie. Wewe ni Mungu wangu jamani, nihurumie Baba katika maisha yangu. Wewe ni baba yangu tu, wewe ni Mungu wangu tu. Mwambie Mungu nihurumie Baba, ninahitaji safari yangu iwe ya amani, ninahitaji imani yangu iwe ya amani. Nihurumie Bwana, mwambie Baba nihurumie. Wewe uliye na mateso, wewe uliye na magonjwa, wewe uliyeuguliwa na ndugu yako, mwambie Baba nihurumie tu. Ukinihurumia inatosha. Kila mmoja mwambie Baba nihurumie tu. Wewe ni Mungu wangu jamani, nihurumie Baba nipone, nihurumie Baba nitoke kwenye mateso haya. Hurumia ndugu yangu Bwana, hurumia waliopoteza maisha, hurumia Baba, hurumia Baba, nihurumie watoto wangu, wahurumie Bwana, hurumia ndoa yangu, hurumia kazi yangu, hurumia maendeleo yangu, hurumia afya yangu. Mwambie Baba nihurumie. Wako watu wanaomba, wako watu wanaomba, wako watu wanaomba, wako watu wanaomba, wako watu wana imani, wako watu wanaomba. Mwambie Baba nihurumie. Mungu akikuhurumia wewe, maumivu ya moyo wako yanaisha. Mungu akikuhurumia wewe, machozi yako yanabadilika, yanakuwa ni machozi ya furaha, yanakuwa sio machozi ya maumivu. Yako machozi ya maumivu, yako machozi ya furaha. Mwambie Mungu nihurumie tu. Mwambie Baba nihurumie. Mwambie Baba siwezi, siwezi peke yangu. Moyo wangu inafika mahali unachoka, moyo wangu inafika mahali unalia, moyo wangu inafika mahali unakata tamaa. Baba nihurumie mwanao, Baba nihurumie mwanao. Angalia mapito.
Nisaidia, sina mwingine wa kunitetea. Wewe ukinihurumia inatosha, wewe ukinisamehe inatosha. Mwambie Baba, nisamehe, unihurumie, ninahitaji huruma yako. Watumishi, waambie watu waombe, hata kama kuna wageni, waambie msaada wao upo katika kuomba. Unapoomba utasaidiwa na Mungu. Haijalishi una mateso, rudisha akili yako hapa. Acha kusema niliomba muda mrefu sijasikiwa. Acha kuongea maneno hayo. Mwambie Mungu, na huruma yako, nihurumie Baba katika maisha yangu. Mwambie Baba, nihurumie tu, ukinihurumia wewe inatosha. Mwambie Baba, nihurumie tu, nihurumie katika maisha yangu, nisaidie, nisaidie Bwana. Mwambie Mungu, ninahitaji huruma tu. Huruma yako inanitosha, huruma yako inaponya familia yangu, huruma yako ni kubwa kwangu. Mwambie Baba, nihurumie, wahurumie na watoto wangu, hurumia familia yangu, nihurumie Baba. Wengine hawana kazi, wahurumie. Wengine wamekimbiwa na familia zao, wengine wamekataliwa, wengine wamefiwa na ndugu zao, wengine Baba hawana msaada zaidi yako. Wamechoka na mateso, wamechoka na mapito, wamechoka na maumivu. Mwambie Baba, nihurumie. Hata kama umekaa, usiache kumwambia Baba nihurumie. Hata kama yako una picha ya ndugu yako aidha ni amepotea, una vyeti, hauna kazi, hebu ninaomba unyoshe mikono yako juu. Hebu kaa kila mmoja mahali hapo, kaa kila mmoja mahali hapo. Kama una picha ya ndugu yako ambaye anaumwa, ambaye yupo mahali pabaya, ambaye amefungwa mahali popote pale, una picha ya aina yoyote, hata kama ni picha ya mtu aliyewahi kupotea kwa muda mrefu, ni picha ya mtu ambaye alishapoteza maisha kwa muda mrefu, una vyeti vyako, una CV zako, nyosha juu hapo mahali ulipo. Come on, funika macho, nyosha mikono, nyosha mkono wako mmoja juu. Hauna kazi, kuna shida, kuna maumivu, na ukiwa umekaa, hata kama hauna picha, nyosha mkono wako mmoja juu. Naona mikono haijanyoshwa, tafadhali. Hata kama una picha ndani ya simu yako ni ya ndugu yako ana mateso, au ni wewe una mateso, au ni wewe umedhulumiwa haki yako, au ni wewe umepoteza ndugu yako, umefiwa ndugu yako kwa kifo cha kutatanisha, umepotelewa na ndugu yako, umedhulumiwa haki yako, mnagombania mali za urithi. Funika macho, sema: Baba, ninaomba unisaidie leo,
Baba, naomba usaidie leo.
ninaomba unisaidie leo Bwana.
Naomba usaidie leo Bwana.
Baba, nisaidie sasa hivi,
Baba, nisaidie sasa hivi.
nisaidie mimi Baba.
Nisaidie mimi Baba.
Nanyoosha picha zangu,
Nanyoosha mkono wangu.
ninanyoosha mikono yangu, Ninahitaji msaada wako kupitia uwezo ulionao Mungu.
Ninahitaji msaada wako kupitia uwezo ulionao Mungu.
Nina imani kabisa
Nina imani kabisa
wewe utanisaidia, tena utanifungua, tena utanivusha mahali nilipokuwa nimefikia.
wewe utasaidia, tena utanifungua, tena utanivusha nilipokuwa nimefikiwa.
Baba, nisaidie sasa.
Baba, nisaidie sasa.
Nimekamata picha zangu, nimekamata vitu vyangu. Baba, ninaomba msaada wako kupitia ibada ya leo, kupitia ibada ya leo nahitaji kuwa na msaada mkubwa. Ninayo imani kubwa sana ndani ya moyo wangu. Ongea kwa